Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia.
Yaani huyu kijana NTEMI ameacha mambo yake, ameacha shughuli zake, eh? Akaona aje amshughulikie rafiki yake. Kweli inaitwa kufa kufaana.
Hivi unajua mama mdogo, hata mimi mwenyewe siamini mpaka sasa hivi. Yaani siamini kama NTEMI ana moyo wa kibinadamu kiasi hiki. Hivi unajua amepambana sana.
Yule huwa na watu wake. Yaani ukiwagusa tu ni sawa umegusa mboni ya jicho lake.
Yaani kama mimi kuna siku moja nilimchapa yule mtoto wake Teddy yule. Nilimkuta anachezea maji kisimani. We alilia mpaka kwao huko akaenda kumwambia NTEMI. Mbona nilitafutwa hiyo siku?
Yaani ukitaka moto wa NTEMI uwake, mguse Teddy, mguse Jeremia. Yaani yuko lazi auze ng'ombe zake ili apambane na wewe.
Odi.
Hivi wewe una akili wewe? Zinakutosha? Au umeelewa huko ndio umekuja eh?
Unajua mimi nakuheshimu sana. Na hapa kijijini we Maria unaonekana una akili sana. Sasa inakuwaje unaonekana kama vile tena una upungufu wa akili? Hivi kwa akili ya kawaida unahisi kwamba wewe ulipo Zena anaweza kawa hayupo? Hebu nitie Zena huko.
Mashimba, kufumba na kufumbua, naomba uondoke. Naomba utoke. Hivyo zinakutosha kweli wewe? Au unalopokwa tu wewe?
Mama mdogo, watu wengine ni kama wachawi. Tena kama huyu ana matukio mengine ni ya kunyamazia tu.
Tusitukanane. Sijaja kutukanana na nyie. Basi isiwe kesi. Naombeni mwambie Zena, mjomba anamuita haraka sana. Na kama hamtomwambia, haki ya Mungu nasema hii familia kitakachowakuta ni zaidi ya kile kilichowakuta, na hamtokuja kutusahau hata siku moja.
Hatutakuja kusahau, mpumbavu mmoja wewe. Yaani familia mmeizoea eh? Mnaichukulia mchezo mchezo. Wewe unajua mimi nimekuja hapa kwa sababu gani? Unajua kilichonileta kwenye hii familia ni nini? Eh? Naongea na wewe mchawi mkubwa wewe, usinitolee macho. Ah, unanitizama kama takataka, si ndio? Sasa subiri.
Naitwa Exeba Mashimba. Huyu anijui, ni mgeni.
Kwa hiyo kama unaitwa hivyo kwamba wewe ndio Israeli mtoa roho au?
Muache aje.
Nataka nikukate kate vipande vipande. Pumbavu mmoja wewe. Una bahati mbwa wewe.
Ushenzi ushenzi kwenye hii familia, wachawi wakubwa nyinyi. Memuoa shemeji yangu bado hamjaridhika.
Safi sana mama, umenikomeshea. Wewe unafikiri atakuja arudie tena huo ujinga wake?
Ana bahati sana mbwa huyu. Ningemkatakata vipande wachawi wenzake wakaja kunywa supu.
Hawezi kuja kurudia huo ujinga wake.
Wamezoea sana hii familia, unaona ni ya kuchezea chezea ovyo.
Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Mpo. Unaona?
Ha, mwenzangu kulikoni? Wewe umetoka umevaa gauni jingine? Kwa wale umbea umekushibisha sana ukamuka badilisha au?
Wewe unijui wewe vizuri. Yaani mimi na furaha zote zile, yani niendelee kuvaa gauni la tight. Hey, mbona I make sense? Ili pina, ili inatosha. Yaani nakusanya mawimbi yote. Kwa hiyo nawasikiliza, twendeni.
E Mungu, umeniwezesha, ninashukuru mno. Ninashukuru mno kwa sababu umesimama kati yangu na wale waliotaka niangamie, lakini leo hii Baba umeenda kuniamsha. Ninaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Hakika Mungu ni muweza jamani. Unajua leo nimefurahi sana. Nilikuwa najiuliza hivi itakuwaje hapa Mshinde? Maana kila ninakopita Mama Nyanjige mchawi, Mama Nyanjige mchawi. Hivi ningeficha wapi hii sura yangu watoto wangu?
Yaani mimi na furaha kubwa, yaani furaha ambayo sio kifani. Yaani Jeremia kwa jamani jamani jamani. Nashindwa mpaka kuzungumza. Yaani na haha. Alafu kwanza shangazi yangu, we noma, yaani we ni hatari. Sasa na kaombi kamoja tu kwenye hii furaha basi. Fanya kamchongo kuku basi, yani aliwe.
Wewe sema na hamna kuku, na hamna nyama tu wala hamna lolote.
Anti fanya vile.
Minza, kwanza nikushukuru sana mwanangu kwa kuniletea hizi taarifa. Nimefurahi mno. Yaani hapa nilipo ukipasua moyo wangu, yaani unakuta unameremeta. Kikubwa tu nachokiomba, naamini kabisa Jeremia hampendi mwanangu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amepona. Na hayo ndio ilikuwa maombi yangu mimi mbele za Mungu.
Anti, hata kama yeye Jeremia hampendi Nyanjige, ipo siku atatambua uwepo wake na thamani yake. Sawa? Ila nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Mimi nampongeza sana Nyanjige. Hataki kukata tamaa hata kidogo. Kwani mwanamke kuwa na mimba kuna nini? Eti anti, kuna nini?
Karibuni jamani.
Asante.
Vipi? Hey! Mungu wangu, wow, Shemu, wow, jamani. Wow. Shemu, ni wewe? Siamini. Kweli Mungu mkubwa. Karibuni.
Asante.
Kaka NTEMI, karibu.
Wabeja.
Asante mama.
Pole mwanangu.
Shikamoo.
Pole.
Asante.
NTEMI karibu.
Wabeja mayu.
Shem, naomba ukae hapa. Yaani
Jele. Tawapa sasa nyumbani eti au bado pakumbuki?
Ndugu yangu mimi napakumbuka, maana sasa hivi akili yangu iko sawa. Sasa hivi najitambua, namshukuru Mungu. Lakini pia nikushukuru ndugu yangu NTEMI kwa kunipambania. Umenipambania kweli. Lakini nimshukuru kila mmoja. Shemeji, asante sana. Nakushukuru sana. Najua umeacha mambo yako mengi kwa ajili yangu. Hii inaonyesha ni jinsi gani una upendo wa dhati kwetu. Zena, nakushukuru sana mpenzi wangu. Asante, Mungu akujalie. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu, mamangu hapo, nakushukuru sana. Lakini pia Jeni, asante sana.
Usijali mwanangu, uko sawa, lakini shukrani zote inatakiwa tumshukuru NTEMI. NTEMI waweja sana.
Waweche mayu.
Yaani mimi sasa hivi ninachotaka kuambia Minza, tuachane kabisa na habari za mizizi. Habari za shangazi tuziweke kwanza. Tutumie mbinu zetu mbadala. Yaani artificial mbinu unazijua, tutengeneze wenyewe. Jeremia lazima aingie, sisi tu watu hawa. Ye nani mtu mmoja bwana?
Anti Diana, hatutakiwi kutumia mizizi sasa hivi. Sisi ni watoto wa mjini, eh? Mizizi tuachane nayo. Halafu sasa kingine, sasa hivi nimekuwa pamoja na nyie. Hata kama ni goli la mkono lazima lifungwe.
Hapo tu ndo mnanifurahisha. Alafu wewe na dada yako. Yaani naona kabisa, yani mmelisi kabisa tabia zangu. Mimi enzi zangu. Hey, nilikuwa king'ang'anizi hatari.
Aha, kwa unataka kuniambia wewe ulikuwa king'ang'anizi kama dada Nyanjige?
Yaani mimi sio king'ang'anizi tu. Enzi zangu nilikuwa nikimpenda mtu, awe mme wa mtu, awe sijui mme wa nani, nikimwamlia lazima tamtia katika himaya yangu. Na nikimkamata, mbona atamwacha mke wake? Nilikuwa balaa mimi. Acha sasa hivi nikue.
Sio zamani, mpaka sasa hivi unalipa. Yaani wewe bado pisi ya kwenda sokoni unaingia shangazi. Ala. We vipi?
We mbona bado ni binti mbichi eh? Au kwa sababu unavaa nguo yako mirefu mirefu na kitambaa kichwani, so mzee.
Yote na yote. Jeremia kapona.
Kapona. Inaliwa.
Inaliwa.
Sasa hata soda sasa.
Hii baba. Sasa huyu mtoto sijui amekuwaje jamani. Mzee wangu, Mzee Simon, tusamehe baba, tusamehe sana. Hata sielewi amekuwaje, mbona anasumbua kijiji kizima hiki jamani? Eh? Mtoto amekuwaje? Kesi haziishi baba.
Unaniuliza mimi tutafanya nini wakati kijana wenu mnamjua kabisa? Umesema wewe ni nani?
Shangazi.
Wewe ni shangazi yake. Acha hilo unaolifahamu wewe. Hii wiki tu imeyopita hapa amelisha mazao ya mzee Simon. Mzee anaenda kutaka suluhu akapigwa. Hivi huyu kijana ni nani hapa kijijini? Kwa nini nafika sehemu anataka kupoteza amani ya kijiji? Mimi nimechaguliwa na wananchi ili kulinda amani ya wananchi. Sio yeye kijana mmoja tu aje anivurugie amani ya wananchi. Siwezi kukubaliana na hilo swala. Hata hivyo ni heshima tu ya hii familia. Isingekuwa heshima hii familia na bado hawa ni wapiga kura wangu, huyu kijana mimi nilikuwa naenda kumfunga. Sijui umenisikia?
Mayu mdogo.
Salama.
Mimi wakimbie sasa niende kwenye rubaga, tutachiona baadaye eti.
Ah, sawa.
Shemeji, nimesikia vibaya au unakwenda wapi shemeji wakati tunapika?
Tena ingekuwa vizuri kaka tukipika chakula leo tukala pamoja.
Mimi mwenyewe nimeona ninyamaze kwanza. Mwanangu, tunaandaa chakula ili tule wote.
Aliyo buli mlini lincherero. Kwana tuja kurubaga noshoka noshisanga. Sintarudi ntakikuteti.
Na hivi napika mie. Yaani lazima utakikuta na utakula.
Ah, umpendo napika weka shemeki eti. Lazima nishoke. Nikikute ntakilia.
Haya sawa.
Aha.
Na hene lolo NTEMI wabeja sana.
Sawa lolo mayu.
Kaka, ukiwa unarudi utakuja na maziwa. Seti.
Ana hocheni wabile katuruku hahangu. Yaani ukuchira mabere mwa malimi aho utuma nayo kwenda na buchaga mabe kunene mabere. Kweli?
We mwache tu. Yaani unamtuma kaka yako.
Angu.
Muone na tumbo lake.
Mama saraka chile ukachocha kena ka. Chiona sasa.
Kwa hata kama nikosea mama mdogo ndo niambie kuhusu tumbo langu.
Wewe uone kama wewe ni kaka yako unaanza kumtuma. Kwa kweli.
Ni jana tu wewe mama tumeongea kuhusu swala la mjukuu wako kwenda shule, na leo niko hapa.
Hivi mnahisi uongozi wangu wote wananchi wamenichagua kwa ajili ya familia hii moja? Sasa sikilizeni, ili swala sio la mchezo tena. Tumelifanya kiundugu kwa muda mrefu. Nasimama nafasi yangu. Nataka leo muda wowote akifika hapa aripoti ofisini kwangu. Mnanisikia?
Nakusikia na nitamleta.
Na asiponikuta ofisini, hata kama atakuja muda wote, afike nyumbani. Sijui mnanisikia? Mnanisikia?
Sawa.
Kama wewe Mama Mayombya unafahamu kila siku, kila siku ni kelele za huyu kijana wako, kijana wako. Sikiliza, ili muendelee kuishi kwa amani hapa, namtaka aje mwenyewe tuongee naye. Kama ameshindwa kukaa kwenye hiki kijiji, aondoke, atupishe. Hawezi kutaka kufanya mimi uongozi wangu wewe wa kukaa na waza nafikiria mtu mmoja. Sitaki hicho kitu, sitaki kitokee. Sijui umenisikia? Nimeaminiwa na watu wengi sana kuongoza hiki kijiji. Mtu mmoja siko tayari, siko tayari. Sijui umenisikia?
Nimekusikia baba.
Akifika mwambie aje. Sina maelezo mengine.
Sawa, nitakuja naye mimi mwenyewe.
Mzee Simoni, tuondoke.
Sawa.
Boke mwanangu, mimi nilipe 100,000 kweli, wakati ng'ombe amelisha sehemu ndogo?
Mama angu, kama wamelisha kweli, we walipe tu. Hata sisi kule Msoma kama wafugaji wamelisha, huwa inatuuma sana.
Mimi siwezi kulipa. Kama wanaenda wilayani, nimewaambia waende. Mimi siwezi kulipa kabisa.
Hebu fikiria kipindi hauna ng'ombe, ulikuwa unalia hapa ukikuta wafugaji wamelisha mazao yako. Leo umesahau mamangu.
Sawa mwanangu, umenikumbusha mbali. I see. Nashukuru sana mwanangu.
Sasa hapa cha muhimu tudili tu na swala la huyu mtoto, maana nahisi kabisa yule mzee yuko upande wa Alexi. Halafu kitu kingine nahisi kabisa huyu mzee anataka kutuchezea kamchezo.
Huyu mzee Domisiani anataka kucheza na mimi. Wengine hata uchawi tunaujua. Sema tumekaa kimya tu.
Tusipoangalia watatushinda, na huyu mtoto tutampoteza.
Hivi unanijua vizuri kweli wewe? Hebu nenda kaniletee simu yangu nimpigie mwenyekiti. Halafu nikishampiga utajua ninamaanisha nini. Mtoto hatoki hapa, labda sio mimi Bibi Gati.
Sawa.
Ah, jamani.
Shoga zangu, mimi na mpango wa kubeba mabegi yangu kwenda kwa NTEMI tukaishi na mume wangu.
Tena hilo ndio jambo la maana umeongea. Na ukirudi pale, hakikisha kabisa unamuonyesha mapenzi yote mpaka akujue kwamba wewe ndio mtoto wa Kisukuma mwenye mchanganyiko na Kinyamwezi. Upo?
Mimi nishamwambia Veronica, siku hizi mapenzi hayaendei kwa mganga. Nadhani mfano mzuri mnajionea kwa majirani wetu.
Shoga, nimeona na hapa nikirudi nahakikisha nampa mapenzi yote NTEMI. Ha, atakaa hapa, mtakubali.
Sasa mimi nasubiria hiyo siku ya kurudi mama. Wewe hata kama ni leo, kafungashe mabegi yako, nipo tayari kukusaidia. Kukupeleka kwako, si unanijua mimi tena.
Hatari.
Shoga zangu, sikilizeni huu muujiza. Shoga yangu Jeremia amepona. Niko hapa kwao Nyanjige, wako wanapanga mipango mipya tena kwa ajili ya kumteka Jeremia.
Wewe, nani amekutumia huo ujumbe?
Minza, nani mwingine? Mama wa Shilawadu.
He? Jeremia amepona
Jambo la kumshukuru Mungu jamani.
kweli? Asante Mungu. Hivi ujue kwamba hivi watu familia yake ilikuwa haiamini kama atapona kirahisi hivyo.
Yaani Jeremia amepona wakati watu tulikuwa tumeshaanza na kukata tamaa. Mungu ashukuriwe jamani. Shoga yangu, kulikoni? Mbona unalia? Kwani ukupenda Jeremia apone?
Tausi, sio kwamba sijataka Jeremia apone. Yaani sijui hata nielezeje hii furaha nilionayo. Mimi nimefurahi sana. Tena nimefurahi sana tu kusikia Jeremia amepona.
Ila ukweli mimi yule kaka nampenda sana. Nampenda. Najaribu kujizuia lakini nashindwa. Yaani nimeshindwa kabisa kuzificha hisia zangu kwake. Sijui nitawezaje kuacha hili jamani.
Hivi wewe Isabela, kumbe uko serious?
Yuko serious mwenzio na ameshafunguka, kavunja ukimya. Kapenda mwenzetu.
Kazi inaanza upya.
Usijali mami, utampata tu Jeremia wako. Sawa.
Sawa Tausi.
Unajua kabisa tujai kumwacha mtu salama tukimtaka. Usilie sasa, machozi tusubiri siku ya ndoa hayo.
Shemeji, nakushukuru sana, yaani kwa jinsi ulivyojitoa hadi leo mwanaume wangu kuwa hivi, kwa kweli umejitahidi sana. Nilikuwa nishakata tamaa kabisa kwamba shujaa wangu sintokuwa naye tena, lakini sasa hivi nipo naye.
Sawa sasa shemeji. Ila chele nikwambie, sije ukaneka huyu mwanike. Yaani mwanike unamuona wapi afu na moyo kwake ni mweupe. Amechangamka sana, alikuwa anaenda anazuga afu analeta chakula kukuchola. Simwache. Mimi mmenisifia sana sasa, mimi naomba niende kwenye Rubaga.
Tena bana, mimi kwanza nikushukuru sana, nikushukuru sana. Umenifaa kwa kweli, Mungu akulinde. Lakini pia kuhusiana na shemeji yako, naanzaje kumwacha? Kwenye hili mpaka mimi leo niko hivi kwa sababu walioniona wanasema sana na sikuwa najua nini nafanya. Ila kwa uwepo wako na shemeji yako mmepambana mpaka leo tunaweza kuongea tena, naonekana ni mtu kwenye watu. Asante sana.
Ila chele nikwambie, unakaa kichwa kadogo. Yaani bakukumya tu wakalala mitaro. Sawa shemeji.
Be shemeji.
Wewe sasa ukienda mjini utembee vizuri. Yaani usimize mhola. Na hiyo nani huo udito kakue vizuri uje na kanikine. Suna shoka.
Shoka.
Yaani suna nani unarudi eti?
Nitarudi shemeji. Na kama kakiwa ka kiume tutakaita NTEMI. Sieti mume wangu.
Hilo lazima lipite, maana wewe ukisema kitu lazima kipitishwe. Kutokana na alivyopambana, kama ni wa kiume lazima aitwe NTEMI ndugu yangu.
Shemeji wa. Yaani usikamini kachere sasa hivi aka katina pira sisa hamo. Ndio maana kanakubali tu kila chenyewe.
Wewe.
Sawa sasa tajiona shemeji eti.
Haya shemeji, ufike salama.
Sawa sasa.
Yala, nashukuru ndugu yangu.
Sawa chere sasa eti.
Haya. Naona leo umefurahi kweli.
Sijui ipo siku lini atajua Kiswahili huyu jamani. Maana yale maneno usipoyasikiliza vizuri huwezi kumuelewa.
Ila kwa kweli jamaa huwa ananisaidia sana.
Ana moyo mzuri sana shemeji.
Na kwa juhudi zako.
Na anakupenda wewe.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hivi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo.
Siwafata mila baba.
Unapoteza mwana kisa mifugo.